By the way, Touch umetengeneza hits nyingi sana kama tulivyozungumza. Lakini mwaka 2017, 18, 19 ni chache sana tofauti na kule. Tatizo ni nini?
Tatizo ni mipango. Mimi nafikaga muda naangalia kutengeneza kwangu hit mimi ni kitu kidogo sana. Yaani hata nikikwambia hapa Yasini niache dakika 10 nataka niingie studio. Alafu nikija kusikiliza kitu nilichokifanya kwa dakika 10, utasema sikiende redio sasa hivi. Umenielewa? Ni kitu kidogo. Lakini wewe natengeneza hits naangalia pia hits zangu na level ya maisha yangu inatakiwa yaweje. Kwa hiyo ndio maana kuna muda unaona naweza nikakaa kimya hivi. Nikikaa kimya sio kwa maana yake nimewandafia mchezo, na usoma mchezo naangalia nishindane, lakini nisishindane kwa sababu ya kusikika. Nishindane kwenye maisha pia. Sijui umenielewa? Kwa hiyo naangalia level. Kwa hiyo sio kila mtu tu atakuja nitafanya naye ili nisikike, no. Ndio maana kuna muda unasikia sitoi nyimbo nyingi. Naweza kutoa moja, kama kuna muda nilitoaga ile Bombardier ya Dully Sykes, nikachill.
Wakati.
Yaani naangalia, umenielewa? So yani game yangu naifanya hivyo. Ila ile fujo tu kwamba naweza nikatoa kila wiki. Hiyo nakutolea. Yaani kila wiki hiyo naiweza, lakini sitaki kuifanya hiyo kwa sababu naangalia pia na level ya ujue maproducer wengi ndio kama hivyo wanakuwa watu wa kujitolea sana.
Watakimbia.
Yaani ili mtu asikike tu. Ameita fulani, ameita fulani, fulani, wote bure. No, mimi sifanyi hivyo kwa saizi. Ndio maana unaona yani hits zangu nikiamua kutoa hits natoa na bargain na msanii tunafanyaje fanyaje hivyo hivyo, nalipua na nalipua na
Issue ya bure bure ili ujitangaze ilishaisha toka 2017.
No, hiyo ilishaishaga. Ndio maana ukaona kuna maugomvi na nini nini vitu kama hivyo. Unajua maproducer wengi takiwa tubadilike. Tujue nini ile inaitwa thamani yako kama producer, kwa sababu producer ndo kila kitu kwa msanii. Msanii akienda kwenye show, kwa mfano wewe nakwambia ungekuwa msanii unaenda kwenye show ukianza yo ha it's a Dully Sykes nini nini na nini yo what's up nini nini akapela hiyo, alafu sema nimemaliza show, kuna mtu atakuelewa?
Hakuna.
Lazima dundo lishuke.
Okay.
Likishuka dundo ndio unaona watu wa sasa dundo kazi ya nani?
Touch.
Sasa.
Nirudi tena kwako by the way. Umezungumzia issue ya malipo na thamani kwa msanii ambao vimekuwa vikizungumzwa na wasanii wengi. Hivi karibuni tumeshuhudia Rayvanny akimkabidhi ndinga msanii nani producer mmoja hivi, unamfahamu Estukizi. Na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vitu vingi sana, na si tu wewe, wapo maproducer kama kuna Mapifanki, kuna nani, na wengi waliachana na hizi issue kwa sababu na issue za malipo. Ile tukio lilichukuliaje? Lakini pia unahisi kwa ngoma ambazo ulizifanya ulitakiwa upate zaidi?
Mimi kiukweli mimi ni mtu ambaye na imani sana ya Mungu. Kwa alichokipata ndugu yetu Stukiz ni bahati yake. Bahati ya mtu usilalie mlango wazi. Uzuri kwamba kila mtu anamiliki vitu vyake. Mimi nashukuru gari, sijui nini, studio nimetafuta mwenyewe na nimevipata. Kila kitu ninacho, sijui umenielewa. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba
kila kitu nacho, nirudi kwanza, kila kitu nacho.
Ninacho.
Kwa hiyo katika maproducer vijana wewe ndio kiboko yao kwenye.
Usiongelee swala la kiboko, kuwa na kitu sio maana yake ni kiboko.
Sasa una vitu vingi, magari, ndinga na
Kwani mbona watu wengine wana vitu kibao, kwani wao ni kiboko? Hiyo ni bless tu kutoka kwa Mungu. Yaani usiongelee swala Sio kwamba nimewazidi maarifa, sijawazidi maarifa.
Lakini umewazidi maarifa yani, sio?
Yaani ni maisha. Unajua huwezi kusema mtu umemzidi maarifa wakati bado wewe unaishi, unapumua na yeye anapumua. Inafika time anaweza kukupita kimaisha hivyo hivyo. So umemzidi maarifa. Ni God bless tu. Hamna kitu cha kumzidi mtu. Cha msingi ni kwamba tu kwamba T Touch kama T Touch vitu vyake katafuta mwenyewe, kila kitu anacho.
Nini kinakuumiza sana kwenye muziki wa Bongo5?
Umeelewa? Hakuna kinachoniumiza. Vyote nachukulia.